Haya, tunashukuru kwa sababu umemwambia na mwenzako umemkumbusha minibuzz imeanza. Na tunaanza mada yetu ya kwanza moja kwa moja. Je, tunazingatia usalama majumbani?
Majumba nyumba
Swala ukizungumzia usalama ni swala pana sana. Lakini sehemu yoyote ambapo haina usalama tunafahamu majanga yake. Unakuta kuna majanga ya moto yanatokea, ajali zinatokea.
ndio.
Ajali sio lazima ziwe za magari. Kuna ajali nyingine zinatokea majumbani, lakini maradhi
Unaweza ukakanyaga ganda ya nyanya ukateleza ukaanguka, yote ni ajali.
yote ni usalama. Nafikiri watu pia walikuwa hawaelewi, lakini tukizungumzia swala zima la usalama ni swala pana sana. Afya, kwenye masuala ya usafi, miundo mbinu ya nyumbani kwako unavyo yote.
Mundo ndimu.
Sasa sisi tuulizane kwanza, tuliokuwepo humu, tunatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba majumbani kwetu huko kuko salama?
Sisi wa Tanzania kwa ujumla, watu wengi tulio wengi hatuzingatie sana usalama wa nyumbani. Mzee akiamka asubuhi, kaenda kazini, karudi jioni, kamwacha mama nyumbani. Kwa hiyo hata ule usalama kwa kweli nyumbani unakuwa uko makini sana.
Kama masuala ya maji huku Mbezi, sisi tunatumia maji ya kwenye matenki.
Kwenye matenki.
Matenki.
Ehe.
Sasa utaangalia mtu mwingine maji yanatoka kwenye matenki yanaletewa, anakunywa bila kuchemsha, anawapa watoto maji ya kunywa bila kuchemsha, hilo linakuwa ni tatizo. Inavyotakiwa mtu tuchemshe maji kwa sababu maji huku ni matenki, maji yana shida sana huku. Kwa hiyo swala hilo mimi ndio nilikuwa nalizungumzia kwa sana kuhusu maji kuchemsha ili tusipate milipuko ya kuharisha kipindupindu.
Sawa. Sawa, umeona kuna mambo mengi sana, najua watu wataongea, si ndio tumeanza?
Ndio.
Watu wataongea sana, lakini kwa sasa hivi twende tukapate maelezo kuhusiana na swala zima la usalama majumbani kwetu. Twende kwenye Zamandani.
Tunaposema usalama ni kila kitu ambacho tunatumia. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu vitu tunavyovitumia ni hatarishi, lakini tukivitumia salama, kwa hiyo tunasema hilo eneo ni salama. Katika maisha yetu ya kila siku kuna vitu vingi ambavyo tunavitumia. Sasa tunavyovitumia ndivyo sivyo, lile eneo linakuwa si salama. Kwa mfano, tunaweza tukatoa mifano michache. Tunachoma taka majumbani kwetu. Tusipokuwa makini katika uchomaji wa taka, tunaweza tukasababisha moto kwenye majumba yetu. Matumizi labda ya majiko yetu ya gesi. Watu hawafuati zile taratibu husika. Mtu anatumia tu kwa sababu ana jiko la gesi. Watu wengi sana, especially nchini kwetu, watu hatufuati zile taratibu husika za matumizi sahihi ya umeme. Hizi sheria zimewekwa kwa ajili ya kumfanya huyu mtumiaji wa kile kitu awe salama. Sasa sisi tunazo sheria zetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo imeanzishwa mwaka 2007 Act namba 14. Hizi zote zinamlazimisha huyu mtu ambaye anakwenda kujenga jengo lake alete kwetu sisi kama Jeshi la Zimamoto, tumuelekeze nini cha kufanya, nini aweke kwenye jengo lake husika, ili linapotokea tukio la moto, yeye kwa sababu ameshapata ile elimu husika na jengo lake limefuata vile vigezo husika, tunaamini kabisa hata tukio lolote la moto likitokea ni rahisi kwa yeye sasa kuweza aidha kujiokoa, aidha yeye kwa maana ya gari zetu kufika eneo husika na kuweza kufanya kazi zake vizuri bila kukutana na aidha tunasema kingo yoyote au mzuio wowote wa gari yetu kutokufika eneo husika. Sasa moto unapotokea eneo husika, kwa sababu tunaweza wakawa watu wawili watatu, mmoja anaweza akawa anakwenda kujaribu kuzima ule moto, lakini mwingine katika kipindi hiko hiko atupigie sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, atupigie kupitia namba yetu ya 114, na hii ni namba ambayo inapatikana Tanzania nzima na ni bure. Baada ya hapo sasa sisi tutachukua namba ya yule mtu aliyotupigia ili kuweza kuturahisishia sisi kuweza kufika eneo husika kwa haraka.
Haya, tumeona hayo maelezo kwamba usalama na upana wake, Masai, umesikia.
Ndio.
Kuna vingi sana vimeelezewa, lakini sasa sisi wa Tanzania tuko hivi, yani mtu ataangalia usalama sana wa mali. Yani hata majumbani unakuta mtu amekomelea magrili mengi, yani mradi tu mtu asije kuiba, lakini kasahau kuweka mlango wa dharura, ukitokea moto atoke.
Watu wasikuje kuiba ya kutoka,
Kwa hiyo kajali mali kuliko uhai wake.
si ndio? Yaani inatakiwa Anakufa na mali yake ndani.
Eh.
Moto ikiwaka anaanza kuomba, nani ana kifunguo?
Sasa jamani, hebu tukumbushane kuna mambo gani ambayo tunayaweka majumbani kama usalama, lakini baadaye yenyewe yanakuja kuwa sio salama kwetu.
Maswala ya usalama yatazingatia vitu vingi, haswa eneo husika la mtu ambaye anaishi. Hakikishe kwamba barabara inafikika pale alipo, na kwa sababu kwa sasa hivi kuna tuseme kuna design mpya ya maisha kwamba lazima uweke magrili, uweke vioo kwenye nyumba, na wakati wa matatizo ya moto yanapotokea ni kwamba hata yale magrili huwa yanapata moto. Sasa je, na huwezi kukamata.
Kamata
Sasa je, utafanya nini? Basi uwe na dirisha moja angalau liwe la mbao.
Eh.
la kukamata
Ile dirisha litaweza kukuokoa wakati wa matatizo, ambalo litaonekana tu kwamba ni dirisha la kawaida, lakini liwe la mbao, kwa sababu magrili kwa kweli wakati wa moto yote yanakuwa mekundu, yanakamata moto, hayasogeleki na hayashikiki.
Kwa hiyo tuliyaweka kutusaidia, lakini baadaye na yenyewe amekuwa hatari kwetu.
Lakini yamekuwa hatari kwetu.
na ile ambao mwizi naye anaweza akatumia hiyo hiyo kuja ndani kusema naye.
Kufanyaje?
Sisi Wamasai tunatembea na sime kule kwetu, iko hii hapa, nakaa naye kule kwenye pori kwa sababu ya kulindana, kama ikitokea simba ikitoka nini, napambana naye.
Leo unalo. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na hata ngikuja mjini hamuna hata ugomvi na mtu, lakini sime iko hapa, na hamuna hata mnyama, lakini sime iko hapa.
Mhm. Mhm.
Wote hiyo ni sababu ya tahadhari tu. Ikitokea tatizo kama ikikuja wafibaka, natoa nachapa naye.
Mm. Mm.
Lakini watu majumbani yao, unaona nyumba kubwa mzuri tu, lakini ndani pale hamuna hata tahadhari yoyote.
Mm. Mm.
Labda niulize tu, watu wana tabia kweli ya kukua kuchukua, ama kwa nini watu wanakuwa hawana ile tabia ya kukua na tahadhari, kukaa na fire extinguisher, ile tingisa fire ile extinguisher, kukaa naye ndani inakuwa kama sampeni, moto akiwaka anafanya hivi, anasitua anazima.
Mm. Eh.
Ama basi ukwe unachukua bima ya nyumba yako kama tahadhari tu.
Mm. Mm.
Watu asilimia wengi maskini, kwa hiyo vitu kama hivyo vya bei kuvigharimu inakuwa ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mtu ana uwezo anaweza akajitahidi akanunua kidogo kidogo akawekeza akanunua, lakini kwa asilimia si wengi maskini, hamna, ngumu, tutazima na maji labda.
Mm.
Wapo wachache ambao wanaweza wakafuata zile taratibu, kuweka fire extinguisher, labda mchanga kwenye ndoo, sehemu ya ndani, kwa ajili inapotokea tatizo basi umetatua. Lakini wengi wetu sisi hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya usalama. Kwa hata nyumba nyingi ukitembelea, huwezi kukuta nyumba katika nyumba 100 ukatembelea nyumba labda mfano 5 tena zilikuwa hapa majini Masaki hapa, lakini huko vijijini huko hauwezi kukuta kuna fire extinguisher.
Tena majani ndio mtu hawezi kuweka fire hii,
Huwezi kukuta fire extinguisher kabisa.
Lakini majanga ya moto tunayafahamu ambavyo yanateketeza, yaani tunajua saa yoyote linaweza likakutokea. Sasa sisi tunajihadhari vipi? Kwa mfano kwamba ikitokea kwangu nafanya kitu fulani, nani kwake amejihadhari?
kukaa na madumu ya maji ndani ya kutosha, ama ufanye
Eti kwa mfano moto ukitokea kwako, bahati mbaya, hatusemi, hatuombei, lakini wewe unajitahadhari vipi?
Haya, kwanza ningependa nije kwenye mada kwanza.
Mhm.
Usalama majumbani unategemea na mazingira sisi tunayoishi.
Mm.
Kutokana na nini? Kuna matabaka mawili. Kuna familia za kitajiri, kuna familia za kimaskini.
Mm.
Na wote wanakaa kwenye nyumba. Sema nyumba zinatofautiana. Ukikuta nyumba ya tajiri sawa, itakuwa na madirisha mazuri, vioo. Ukija kwa mtu wa chini, at least naye anajitahidi katika kiwango chake.
Mm.
Kwa hiyo ajali ni ajali, haitegemei kwa tajiri wala kwa maskini, ni kutokuwa makini. Tukija katika hizi nyumba zetu za uswahilini hizi, unakuta nyumba zimebanana, nadhani mnaelewa mitaani huko, kama umepita Tandale Tandale huku ndani ndani Manzese, mtindo wa nyumba zilivyokaa. Nyumba moja inaweza ikapata tatizo, lakini imeingia na nyingine ambayo wewe ulikuwa makini, nyumba zote zikajikuta hitilafu ya moto. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa makini tu. Unaweza ukakuta uswahilini mtu anakaa hamna umeme, chumba kimoja, yuko baba mama na watoto labda watatu, hapo anawasha kibatari usiku, amejisahau amelala, na kuna mtoto naye unakuta anaamka kwenda labda kukojoa, kujisaidia, kwa bahati mbaya akagusa, ni ajali tayari, moto unasababishwa. Kwa Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kuwa makini, unapoona muda labda umeshafika wote wamelala, unazima kibatari kwa kujihadhari, vitu kama hivyo.
Sawa, unajua kaka alivyoongelea swala la uswahilini kanikumbusha kitu. Unajua kuna tabia nyumba zetu sisi kwenye mitaa mitaa yetu hii.
Ndio. Ndio.
Kuna ile tabia ya watu wanakata nyavu wezi, alafu wanaiba vitu vya ndani. Ile ni hatari.
Ndio.
Nani kashawahi kukutwa na hiyo? Wewe.
Nishakutwa hiyo.
We.
Dada pia usha nini?
Bwana.
Simu
Simu.
Sema kuna
Sasa hivi unajihadhari vipi ili hiyo isitokee tena?
ni kuviweka tu tofauti na dirisha, yaani hata yule atakayechungulia asione kitu cha kutamani, sababu akikiona ndipo anakata.
Mm. Mm. Mm.
Hawezi tu kukata from nowhere, lazima amekiona ndipo anakata.
Mm.
Au vile umerudi, sijui mkoba unatundika, kwa hiyo vile akiuona atajua kwa vyovyote siwezi kukosa hata 500, 1000.
Mm. Mm.
Anakata dirisha, anavuta mkoba, au nguo vile wenzetu wanaume anatundika suruali mlangoni.
Mm.
Kwa hiyo anavyokuja na yeye anaona yeye anatungua na atabahatisha chochote.
anatungua.
Kaka.
Kuna sitaili moja walianzisha, watu wakawa wanatega waya ya umeme.
Mm.
Wanawekwa inaunganishwa kwenye waya ya dirisha ile.
Mm.
Wakija kikata unasikia kimya, anadondoka. Sasa walikuona wanatwangwa ile soti kila wakati wakijaribu kukata hiyo jali, sio mimi, mtu anadondoka.
Mm. Mm.
Wakaanza wanatembea na tesita ile kama fundi umeme. Wakikuja anafanya hivi, akiona ile inawaka anasema, alafu hiyo inanipotezea ramani yangu, anatoka kwa hasira.
Ah, anaondoka zake. Tunashauriana nini sasa sisi kuhusiana na swala zima la usalama?
Nilikuwa nasema tu hivi, kwa yote haya walioyasema wenzangu, tujitahidi kuwa makini.
Mm.
Sasa leo nenikumbusa mawazo ya mbali sana.
Mm.
Nilipa nyumba na bado sijajenga kwa.
Umefanyaje?
Nilipa nyumba ndio.
Umelipa.
Kwa sababu panya inasumbua ndani.
Alafu? Mm. Mm.
Ne kamata moja, ne mwaga mafuta hata ne mwagia, ne piga moto kiribiti.
Mm. Mm.
Sikatoka ikaenda ikaingia kwa nyumba ya watu.
Mm.
Ikawasa nyumba mtaa mzima kwa sababu nyumba ilikuwa inasikana. Niuza ng'ombe, nilipa nyumba za watu.
Kwa sasa hivi hali yako mbaya.
Baya msaidia hata change sina kwa sababu ya matatizo hiyo hiyo. Kwa nini wenyewe hujaweka fire extinguisher? Natakiwa mjihami, hata wewe unacheka hapo. Jihami, weka hiyo ndani fire extinguisher. Weka kwa nyumba yako ama kata bima hiyo ya boma yako.
Mm.
Ikiungua unajua unalipwa, napata ile nalipwa nani madhara yakitokea.
Mm.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho zinapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Na sema tu kama Instagram unaweza ukaenda pale, unaandika Minibuzz TZ na tupata. Sasa hivi tunaenda wapi? Sipumzika.
Tunapumzika kidogo ya.
Mada ya pili inakuja, usitoke hapo.